Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kocha mkuu wa Young Dar es Salaam Africans Mkongomani Mwinyi Zahera amemtaka ofisa habari wa klabu ya Simba Haji Manara kutofuatilia mambo yasiyomhusu. Hii imekaaje kwa kiasi gani? Karibu sana kwenye uzani wa Dream Online TV. Tumeshakwisha kuyaweka bayana kufahamu pande zote mbili zinazozana kutokana na nini kupitia Dream Online TV. Karibu uweze kusubscribe, baada ya hapo bonyeza alama ya kengele ili uweze kupokea taarifa zote zinazojiri Tanzania na nje ya Tanzania. Karibu sana niweze kuchambulia kwa kina kurasa zote na kufungulia kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho kuhusiana na taarifa hii na uweze kufahamu kwa kina kuhusiana na kile kinachoendelea kuhusiana na Patrick Aussems, Mwinyi Zahera pamoja na Haji Sunday Manara, ikiwa hili ni onyo kutoka kwa Mwinyi Zahera kuelekea kwa Haji Sunday Manara, mtoto wa mzee Manara Kompyuta. Kauli hiyo ya Zahera imekuja kufuatia Manara kusema kocha huyo amekuwa akimshtumu ama akishtumu bodi ya ligi na TFF kuwa inafanya mpango kuiwezesha Simba kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Ameeleza kwa kumtaka Manara ni vyema akafuatilia mambo yanayomhusu na kuachana na kuzungumzia yeye, kwani anaona anachokifanya ni sahihi wala hana tatizo baina ya kuilalamikia bodi ya ligi, kwani ni haki yake kutokana na mwenendo anaouona si mzuri. Zahera amesema kamwe hatoweza kukaa kimya, kwani anachokisema ni sahihi kwake na hataweza kufumbia macho madudu ya TFF yeye anayodai madudu kutokana na kutokwenda vizuri, ikiwa ni pamoja na mwenendo ambao bado haujakaa vizuri, kwani kumekuwa na sintofahamu ambayo inaonyesha kama kuibeba Simba Sports Club. Hii ni kwa mujibu wa Mwinyi Zahera, kocha mkuu wa Young Dar es Salaam Africans kutokea kule Kongo. Mkongomani huyu Mwinyi Zahera, Papa Zahera, akiwa bado amekuwa akitoa maneno ama kauli tu pale ambako ameona mambo hayakai sawa, ikiwa ni pamoja na kulalamikia baadhi ya waamuzi wanaochezesha michezo yao, akidai kwamba baadhi ya pointi ambazo amezipoteza katika michezo yake ambayo ameweza kucheza michezo takriban minne ambayo amepoteza pointi ni kila anachodai kwamba waamuzi wamekuwa wakipewa mlungula ama wakipewa pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapoteza kwenye reli ili Simba waweze kusonga mbele katika michuano hii, ikiwa ni pamoja pia na kuwatengenezea mazingira mazuri Simba Sports Club. Amefunguka kwa kusema kuwa TFF wanaona ana ukiuka utaratibu wafungie, wanakiuka utaratibu, hawezi kuwafungia, lakini hatoacha kuzungumza mpaka pale uongozi wa shirikisho hilo utakapobadilika, kwani ni haki ya wale wanaoongozwa na kuongoza pia kuweza kupata mazungumzo ya baina ya pande zote mbili ili kufahamu wapi tunapokwama na kwa manufaa makubwa ya soka letu, na mwisho wa siku tuweze kuwa sehemu salama ya kuweza kusonga mbele katika shirikisho la soka Tanzania, lakini pia barani Afrika kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo tunashiriki kama Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novati. Unafikiri hili ni sahihi kuendelea kulalamikia uongozi ama shirikisho ama bodi ya ligi kwa kile ambacho Mwinyi Zahera amesema hatoacha kufanya hivyo mpaka pale atakapoona kwamba bodi hiyo ama uongozi wa TFF unabadilika na uongozaji wake ama uendeshaji wa ligi kuu Tanzania bara? Mimi naitwa Kevin Novat. Hili ni onyo ambalo amelitoa kwa Haji Sunday Manara wakati ikiwa ni pamoja na mchezo uliweza kufungwa dhidi ya Kagera Sukari, ikiwa ni kiporo cha ndizi kimeweza kuchacha na mengine mengi yakiwa bado yanaendelea. Yote haya yanaendelea kuhusiana na kile ambacho kinachukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na nikutakie wakati mwema mtazamaji wa taarifa zetu zingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Novat, nikukaribishe tena wakati mwingine. Basi ndio hivyo.